Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni moja kati ya update ambazo zimezua balaa tokea siku ya juzi nadhani, ambapo tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana nyimbo yake ilipitia misukosuko mingi sana upande wa audio, ambapo ilitolewa katika page yake ya YouTube na moja kati ya kampuni ambazo zinafahamika kwa jina la Empire Music ambayo inasimamia kazi za wasanii wa South Africa sana sana. Sasa kutokana na hilo basi audio ikawa imesuasua, ikaja ikaachiwa video nayo pia ikawa inasuasua kupitiliza, ambapo Zuchu naye pia aliachia video yake ya nyumba ndogo ambayo ilikuwa inaikimbiza video ya Harmonize ya Sadaka Lawe. Lakini baada ya muda mambo yakabadilika, imekuwa ni miujiza kweli kweli, au imekuwa ni maajabu, kwa sababu Harmonize amekuwa akipata views 500,000 mpaka 700,000 ndani ya masaa machache tu. Ni kwamba Harmonize sasa nimeweza kuletea update kuhusiana na views ambavyo walivyokuwa wanaongezeka hapo mwanzoni, na kama uko karibu na channel yetu utakuwa unajua kabisa nini nazungumzia. Lakini sasa kitu ambacho kimeendelea kuhappen, ile hali sio kwamba upepo wetu ukakata, hapana, bali mwendo ni ule ule mpaka sasa hivi. Nataka nikwambie kwamba mnamo saa 4 na dakika 53 siku ya jana, majira ya jana usiku saa 4 na dakika 53, nyimbo ya ALIKIBA ilikuwa ina views milioni 2 na laki 5 ikiwa na siku 3, na nyimbo ya Harmonize ilikuwa na views milioni 3 ikiwa na siku 2. Lakini sasa baada ya masaa lisali moja tu kupita, ni kutoka saa 4 na dakika 53 mpaka saa 5 na dakika 13, video ya ALIKIBA ilikuwa ina views milioni 2 na laki 5, video ya Harmonize ilikuwa na views milioni 3 na laki 7. Yani video ya Harmonize ndani ya lisali moja hilo imetoka kwenye views milioni 3 mpaka views milioni 3 na laki 7. Kwa hiyo ni kwamba yani huko YouTube Hamo kwa dakika 20 anapiga views 700,000, yani Tanzania yule msanii maarufu wa kule Marekani Tekashi 69, alafu sasa yeye ndio kawapita views wa kina Kiba na Mondi, lakini cha ajabu bado yuko namba 7 on trending. Sasa ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala hili, na tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.